Sasa movie inaanza na Lydia. Huyu ni mfanyakazi mpya aliyeletwa kwenye nyumba ya kifahari. Basi yupo anasafisha safisha na nini kuweka mazingira ya ndani kuwa masafi. Mara kidogo anafika bosi na mchumba wake. Basi Lydia akawasalimia pale. Huyu mchumba anaitwa Cindy na Cindy ndiye aliyemleta Lydia humu ndani. Basi akamwelezea mshikaji wake kuhusu Lydia kuwa ndio mfanyakazi wao kwa sasa. Lydia, huyu ndio mwanaume wangu wa pekee na ndio mmiliki wa huu mjengo. Karibu boss. Asante, nimefurahi kukufahamu. Basi mchizi akaondoka. Madam, mwanaume wako ni mzuri. Hivi umeziona lips zake? Mara kofi. Nataka hii iwe mara ya kwanza na ya mwisho kumsifia mwanaume wangu. Hivyo ni kichaa. Madam samahani, ukija kujaribu kumsifia mwanaume wangu tena nitakufukuza kwenye hii nyumba. Kisha Cindy akajikataa. Huyo mchizi anaitwa Roxy. Sasa baada ya Cindy kuingia chumbani, Roxy anamuuliza kile kitendo kilikuwa na maana gani. Cindy anasema, mpenzi, ilikuwa ni lazima nifanye hivyo ili ajue mipaka yake. Roxy anasema, mimi sipendi tabia kuwanyanyasa wafanyakazi wa ndani. Sawa basi nimekuelewa, samahani, sitafanya hivyo tena. Sasa baadaye Lydia anaonekana yupo jikoni anaosha vyombo huku anaimba na nini na kucheza pia. Mara Roxy anaonekana kufika yale mazingira ya jikoni, akasogea karibu na kuanza kumwangalia. Lydia yeye yupo busy tu bila kujua bosi wake yupo nyuma na muangalia jinsi anavyocheza. Mara Cindy anamuita Roxy, mpenzi. Roxy akaitikia, mpenzi, nipo huku. Lydia ndo kushtuka, wakaangaliana pale. Lydia anamwangalia bosi wake kwa aibu, kisha Roxy akaondoka. Muda wa chakula ukafika, basi Lydia akawaletea pale mezani chakula. Baada ya kuwasevia akawa anaondoka. Mara Cindy akamuita Lydia, ndio madam, kuhusu kilichotokea muda uliopita samahani, lakini pia sio samahani. Si unajua kabisa sitaki utani na mwanaume wangu, si ndio? Lydia akaitikia tu kwa kichwa, namlinda mwanaume wangu kwa wivu. Kwa hiyo muda mwingine ukimsifia mwanaume wangu sitakufukuza tu, bali pia utalipia kwa hilo. Sijui umenielewa? Ndio madam. Vizuri, unaweza kuondoka. Ile Lydia anaondoka, Cindy akamuita tena, hemu njoo hapa. Lydia akarudi. Hemgeuka nyuma. Lydia akageuka. Kwa nini makalio yako yanazidi kuwa makubwa kila siku? Lydia akabaki anashangaa. Roxy naye macho hayana pazia, Lydia ni kujiangalia tu. Kisha Cindy anasema, siku yako ya mwisho kufunga ilikuwa ni lini? Lydia akashangaa, nimesema siku yako ya mwisho kufunga ilikuwa ni lini? Mimi huwa sifungi madam. Oh, kwa hiyo huwa hufungi? Sasa unatakiwa uanze kufunga, sijui unanisikia? Unatakiwa uanze kufunga ili hilo zigo unaliona hapo nyuma lipungue. Huwezi kuwa unatembea humu ndani na hilo zigo wakati mwanaume wangu yupo humu ndani. Kwa hiyo kuanzia leo anza kufunga. Sijui unanisikia? Ndio madam, na natumai bado ujara. Bado madam. Vizuri. Kwa hiyo anza kufunga, yani saa 12 kwa saa 12. Hayo unaweza kwenda. Mida ya usiku, Roxy na mchumba wake Cindy wamelala chumbani. Simu ya Cindy ikaita. Cindy akaamka akaichukua na kutoka mule chumbani. Baada ya kutoka akaipokea. Sasa akiwa anaongea, kumbe muda huo huo Lydia alikuwa na kula zake mitaa humo ndani. Kufika hivi anamsikia Cindy anaongea na simu. Akalitega sikio lake. Cindy anamwambia huyo mchizi aliyempigia kuwa, kwa nini unanipigia simu usiku? Mchizi anasema, tumegombana na mke wangu, kwa hiyo hiyo ndo sababu unanipigia. Sikiliza, mimi siwezi kukutana na wewe usiku. Wewe shughulika na mke wako huu usiku, alafu sisi tutakutana kesho. Lydia akabaki mdomo wazi. Kwa hiyo Cindy ni anajiuza kwa wame za watu, yani ni kahaba. Baada ya kurudi chumbani, Lydia naye akazishuka ngazi. Asubuhi Lydia anaonekana chumbani kwa bosi wake akitandika kitanda. Mara Roxy anaonekana kufika na kumsogelea mpaka Lydia akashtuka. Lydia, ndiyo bosi, naona umepaka makeup leo. Samahani bosi, nilikuwa tu. Roxy anasema umependeza. Asante bosi, nilikuwa tu najaribu kujipaka, sasa nikasahau kujifuta. Roxy akamshika Lydia na kumsogeza karibu yake, kisha akampiga busu. Kisha anasema samahani. Lydia akabaki tu anashangaa. Ile Lydia anaondoka, Roxy akamuita Lydia. Lydia akageuka, Roxy akamuoneshea mkono. Lydia akamkimbilia na kumpiga busu. Basi wakaanza kuitafuta mipinduko mule chumbani. Roxy akamtupia Lydia kitandani. Sasa baadaye Cindy na Roxy wakiwa chumbani wanajenga ya kwao, Lydia anaonekana akinyatia kuelekea kwenye mlango wao. Baada ya kufika akalitega sikio lake, akaanza kuwasikiliza wanavyopigana mabusu na nini. Sasa Cindy anataka apatiwe mipinduko na Roxy. Roxy anasikika akisema, mpenzi, unajua tulivyokubaliana, hakuna tendo mpaka ndoa. Muda huo Lydia katega tu sikio. Kwa hiyo Lydia kisha mpenda bosi wake Roxy. Baada ya kuwasikiliza akaondoka huko na nyatia. Baadaye Lydia akiwa anasafisha sebuleni, mara Cindy anafika. Lydia akajifanya amuoni. Cindy akashangaa akamsogelea. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mdogo mpaka unashindwa kutambua nipo pembeni yako. Lydia yupo busy tu anaimba. Hivi sinaongea na wewe? We Lydia, oh madam, unajua nilishindwa kukutambua. Aha, sasa nimejua ni kwa sababu ya hilo wigi. Yaani hilo wigi linakufanya uonekane mzee alafu unaonekana mbaya. Tafadhali litoe. Hivi umesema nini? Nimekuuliza umesema nini? Nilikuwa tu nakushauri. Samahani, ulimi wangu umeteleza. Mara Roxy anafika, kinaendelea nini hapa? Hivi unaweza kuamini huyo mfanyakazi maskini wa kutupa na nidharau? Alafu unajua nini mpenzi? Nadhani muda wa kumfukuza huyo mfanyakazi umefika. Lydia, kwa nini umemkosea heshima madamu wako? Na amesema eti wigi langu linanifanya nionekane mzee. Bosi, ni ulimi wangu tu umeteleza, lakini nimeshamwambia Mwambia samani, eti ulimi wako umeteleza, aya njoo hapa. Nimesema njoo hapa. Cindy, mwache tuondoke, nataka magoti yako ya busu chini. Lydia akabaki anashangaa, nadhani umenisikia, nataka magoti yako ya busu chini. Akaanza kumpiga sasa hivi. Basi Lydia akapiga magoti, nataka upige magoti hapa mpaka nirudi, yaani ukijaribu kusimama utaona nitakachokufanya. Kisha akaondoka. Sasa leo Cindy akiwa anaongea na simu, Malox anaonekana kufika, akaanza kumsikiliza. Cindy anayeongea naye kwenye simu ni mke wa mtu. Huyo mke analalamika kuwa Cindy anamfanya mpaka mume wake akifika nyumbani amgusi. Cindy anamwambia kuwa nenda kajifunze jinsi ya kupinduka ili mume wako asiwe anataka utamu wangu, lakini mimi kwa jinsi nilivyomtamu ni lazima tu ataning'ang'ania. Basi Lox akaondoka zake, lakini ameshajua kuwa mchumba wake Cindy ni kahaba na anatoka kimapenzi na wame za watu. Mida usiku chumbani, Lox anamwambia Cindy kuwa mchumba wangu atahamia hapa nyumbani kipindi cha weekend. Cindy akashangaa, sijakusikia vizuri, umesema nini? Kwa hiyo hujanisikia? Nachojaribu kusema ni kuwa yani mwanamke nitakayefunga naye ndoa atahamia hapa nyumbani weekend. Unamaanisha mke wako mtarajiwa? Ndiyo. Kisha Lox akaondoka chumbani. Cindy ndo amini alichokisikia, na Roxy anafanya hayo yote baada ya kujua tu Cindy ni kahaba, yani anatembea na wame za watu. Cindy leo akiwa amekaa zake sebleni, mara Roxy anaingia na Lydia yule mfanyakazi wao wa ndani. Kisha Roxy anasema, nafikiria kuwa sina haja ya kukutambulisha, huyu ndo mchumba wangu nilikwambia. Cindy akabaki anawashangaa. Lydia naye ni kumpiga Roxy vibusu vya uchokozi. Sisi tunaelekea chumbani, kisha wakaondoka. Cindy ndo amini alichokiona. Baada ya kuingia chumbani, Roxy anamwambia Lydia kuwa na furaha kukupata katika maisha yangu. Mi pia kipenzi, wewe ni kila kitu nilichokuwa nakihitaji. Kweli ndiyo, wewe ni mrembo sana. Asante. Na unajua nini? Kila kitu kwenye mwili wangu ni chako mfalume wangu. Basi ni mabusu tu pale. Mara mlangoni anaonekana Cindy, akaanza kugonga mlango ufungue. Roxy, ni kitu gani kinaendelea humo chumbani? Kwani siwezi kuwa na uhuru kwenye nyumba yangu? Cindy ni kugonga tu. Roxy, nakuomba fungua huu mlango. Basi leo kakaa pamoja Roxy, Lydia na Cindy. Roxy anamwambia Cindy kuwa uchafu wako wote na ujua, kutembea na waume za watu na wake zao kukulalamikia kila muda unaoibia waume zao. Cindy, yani kila kitu nakijua, na kama unavyoona sasa hivi mimi nipo na Lydia, kwa hiyo pakia vitu vyako na uondoke. Cindy akapiga magoti na kuanza kuomba msamaha. Muda huo Lydia anamwangalia Cindy kwa dharau. Basi Cindy akafukuzwa. Baada ya siku kadhaa kupita, Cindy akarudi na kumpigia tena Roxy magoti. Roxy, mpenzi wangu, niangalie machoni na uniambie kama ukuwahi kunipenda. Roxy anasema, sijasema kuwa sikuwahi kukupenda, nilikupenda kiasi fulani, na nikiangalia macho yako nachokiona ni uongo, uchafu na tamaa. Hivi vitu ndio ninavyoviona machoni mwako. Unasema unanipenda? Ndiyo. Sasa ni upendo gani kama huo? Nilikuwa nakusikia unaongea kwenye simu na wake za watu ukiwaambia kuwa wajifunze jinsi ya kufanya mapenzi ili wawaridhishe waume zao. Unatakiwa ujionee aibu. Basi mchizi akamkataa Cindy. Cindy ni kulia tu, tafadhali nisamee. Roxy akaamka na kuondoka zake. Cindy hata baada ya kufukuzwa na Roxy akaendelea na tabia yake ya kulala na waume za watu. Sasa leo kuna mke wa mtu kampigia Cindy na anamwambia kuwa tafadhali acha kuwa na mume wangu, huu ni mwezi wa 3 sasa hajanishika kwa sababu yako. Cindy kama kawaida yake anamwambia kuwa hilo sio tatizo langu, nenda kajifunze jinsi ya kufanya mapenzi ili huyo mume wako asichepuke. Yule mke wa mtu akasema sawa, si unajifanya wewe ni fundi wa mipinduko, sasa angalia mbele yako, nimewatuma vijana waje wakushughulikia swaswa. Cindy kuona wale vijana akakimbia ndani haraka. Huku upande wa pili Roxy na Lydia mapenzi yamepamba moto, ni humu tu kila muda. Cindy baada ya maisha kumpiga akarudi kwa Roxy na kuomba msaada awe hata mfanyakazi wa ndani. Roxy akasema mtu pekee wa kumuomba msaada ni Lydia, atakachoamua ndio hicho hicho. Kisha mchizi akasimama na kuondoka. Kweli bana, baada ya siku Cindy anaonekana kavalia nguo za kazi za ndani na yupo anafanya usafi sebleni. Basi yupo busy anasafisha safisha masofa na nini. Baada ya hapo akaingia jikoni napo akawa anapafanyia usafi. Cindy baada ya kumaliza kufanya usafi akamfuata Lydia chumbani. Madam, nimemaliza kazi zangu za leo, kwa hiyo nimekuja hapa kukuuliza kama kuna kitu unataka nikufanyie. Lydia anavunga msikii. Madam, Lydia kimya. Madam, mbona unapiga kelele? Kisha akasema nitaondoka baada ya lisali moja, kwa hiyo nataka ukanioshe gari langu na sitaki nikute hata mchanga mmoja, umenielewa? Ndiyo madam. Ayatoka nje. Basi Cindy akatoka. Yale mateso yote Lydia aliyokuwa akiyapata kwa Cindy anayalipiza. Cindy akiwa nje analiosha gari la Lydia, ma Lydia akatoka nje. Cindy, ndiyo madam. Hii ina maana gani? Yaani bado unaosha gari? Yaani unaliosha gari zaidi ya nusu saa? Hivi wewe ni mvivu kiasi hicho? Yaani ingekuwa ni kazi ya mipinduko ungekuwa umeshaimaliza zamani, hata kama ingekuwa ni wanaume 10 ungewapanga kama chapati, lakini kuosha tu gari unashindwa. Nakupa dakika 5 tu kwa sababu nina haraka kwenda kwenye kikao. Usipomaliza ndani ya dakika 5 utaniona. Kisha Lydia akarudi Ndani. Basi Cindy anajikuta anapitia wakati mgumu sana. Sasa leo Lydia na Rox wapendanao wakiwa wamekaa pamoja, Cindy akawa anawachungulia pembeni, leo inamuuma. Hapo angetakiwa kuwa yeye na sio Lydia. Basi Lydia nene kumpa Rox mapenzi motomoto, mara akae juu yake na nini, basi akawa anawachungulia tu watafanya nini, kwa sababu hakutosheka na alichokuwa nacho. Siku zote unaambiwa huwezi jua thamani ya kitu mpaka ukipoteze. Basi Cindy ikabidi tu amfuate Lydia na kumpigia magoti. Madam, nisamee kutoka ndani ya moyo wangu na kuomba msamaha. Tafadhali nisamee kwa makosa yote niliyokufanyia hapo nyuma. Tafadhali nakuomba, tafuta sehemu moyoni mwako na unisamee. Lydia anamwangalia tu, najua sikuishi vizuri na wewe, naomba unisamee tafadhali nakuomba. Lydia akamwangalia tu kisha akaondoka zake. Malipo huwa ni hapa hapa duniani. Na huo ndio unakuwa mwisho wa hii movie. Subscribe na turn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.